Hao waliofanya hili tukio, kama wako watatu, kama wako wanne, kama wawili, kama mmoja, jawabu litapatikana na tuko tayari kulifanya. Sisi hatukuwachokoza, wametuchokoza. Mwenyezi Mungu anakuambia man katara kutira, anayekukata naye mrudishie. Ukisema hapa mimi padogo tu, ukifa unakwenda motoni. Tuombe maji hapa wote wote tutawaze, awe Mkristo au Muislamu, tutawaze wote, tuseme neno moja tu, huyo mtu kashakuwa kichaa huko. Leo hii kama anahitaji hilo, leo hii muda huu wa saa 6 hii, wala hachukui muda, atachanganyikiwa, atakuja mbio hapo tena. Mtasema aje vipi? Aje na bango ile kalichukua kabeba kichwani, au aje bila nguo? Atakuja bila nguo na ataomba radhi hapa. Mzimu juu. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa na kazia yale yaliyozungumzwa, na mimi nitakuwa na machache kidogo tu kutoka katika mada. Mimi naomba katika sisi wote tuliofika hapa, tumekuja katika maadhimisho ya mzimu wetu kwa mwaka wa pili. Mwaka jana tulifanya tiba na tukachimba madawa yakaandaliwa na watu wengine wakapewa dawa hizo wakaondoka nazo. Mwaka huu tumefeli na dawa, lakini hili nitaongea na mheshimiwa, tutalipanga mwakani, tutatengeneza uhalisia wa mzimu. Unapotoka hapo unatoka na dawa, na dawa hiyo chochote utachokituma, chochote utakachokizungumza kitakutekelezea. Uwezekano huo sisi tunao. Mimi kabila yangu Mgindo, kwetu Kilwa, na sisi Wangindo tiba tunazijua, na tunao unga ule unaitwa ulelo hapa upo, lakini tumekataa kuutengeneza sababu hapa tunapata wa kike na wa kiume, ukichanganya balaa lake kubwa. Tutaandaa mwakani hilo, kila mtu ataondoka na dawa. Mimi nasema Bwana Riziki amebahatika. Mimi kwanza nashukuru kubuni hili jambo, na jambo hili litakuwa ni sifa kwa mzimu wetu kuanzia Kenya na Malawi na Uganda. Usema ukitaka kwenda nenda katika mzimu wa Dar es Salaam, dawa yao utakayokupa, utakachokizungumza, ukisema mimi kwa nini sipati mume, utapata mume. Kwa nini sipati mtoto, mtoto utapata. Kwa nini kenda mimi nakopa watu sipewe hela, utapewa hela na huyo mtu unayekwenda naye. Yapo hayo. Wanalalamika hayo, sisi tunatibu watu wao. Uzuri huu mimi sitongozwi. Hapa dawa hiyo ukiituma utatongozwa. Mke wangu mimi mbishi sana, hataki kuelewa, kila siku kwao. Unaweza kumdhibiti kwa dawa hiyo. Mimi mke wangu bwana, safari azizi sokoni kila wakati. Kwa siku siku na nini sokoni huko? Maana sokoni akina mama ndio wewe wanakuwa na watu wanne. Akina mama wanakuwa na watu wanne. Kwanza muuza genge, dukani, hospitali na kwa mganga. Watu wanne hao. Hiyo halipingiki. Sisi ndio watu wenyewe. Lazima awe naye sehemu hiyo, matatizo yake ili yapate kwenda vizuri. Kwa hiyo nasema kwanza mimi natoa shukrani sana katika hili tulilofanya hapa, na mkurugenzi wangu kazungumza maneno makubwa na mazuri mno. Lakini nasema hapa sisi tumekuja kuja kuadhimisha na maadhimisho yetu yamekamilika, lakini ukaaji huu mimi sikuupenda. Kama Mwenyezi Mungu atajalia kheri na usalama, tutaweka hema hapa hata la nyasi, watu wakae watupate kutusikiliza, na wengine tutaweka huku watu wakae wapate kutusikiliza. Ukaaji huu kama mtu ameweka kinyesi nje, umekuja pale kitu amekaa sehemu yake, sio mzuri. Kwanza hamuyasikii wala faida yake hamuipati. Unakuwa kama vile muziki wa Bongo Flava, unasikiza lakini faida yake huijui. Namalizia lingine, mwakani tukiwa hai, hivi vyombo na hii maiki tunataka yaje maspika tu, Kuna sijui nini wanaita wenyewe laptop, si laptop, sijui mfuko, si laptop, laptop nini wanaita maki mingindo, laptop hatuitaki kuja nayo. Moja na maspika tu, na hii generator yetu tutaiongeza, huenda mwakani kutakuwa sio hivi, na tutapata umeme na maji, tutapata maji. Kwa hiyo naomba, na hili alizungumza mheshimiwa, kutokana na askari wetu amevunjwa, na kuvunjwa kwake hakumchokoza mtu, yeye kakaa tu anaoneshea, mnayekuja piteni huku, wala kavaa nguo yake katulia na bango lake. Lakini watu kwa utashi wao, kwa fikira zao za wivu, fikira zao za roho mbaya, hatuelewi. Lakini sasa nasema mimi ninazungumza, mimi mmoja wapo mbaya sana, sifichi. Mimi kama naamua naweza kuwakombeeni nyinyi tu, tuombe maji hapo wote, wote tutawaze, awe Mkristo au Muislamu, tutawaze wote, tuseme neno moja tu, huyo mtu kashakuwa kichaa huko leo hii, kama anahitaji hilo leo hii, muda huu wa saa 6 hii, wala hachukui muda, atachanganyikiwa, atakuja mbio hapo tena. Mtasema aje vipi? Aje na bango ile kalichukua kabeba kichwani, au aje bila nguo? Atakuja bila nguo na ataomba radhi hapa. Lakini mheshimiwa akasema atakwenda kutoa taarifa, atakwenda kutoa taarifa, tufate protocol. Mheshimiwa akasema atakwenda kutoa taarifa, na sisi tuko tayari kulifanya hilo jambo. Tena kama wapo huko nje wanasikia, waambizane. Kama wako nje huko wa kijiji, wapo huko nje hawajaingia ndani, waambizane. Kuna mwenyekiti wa Mawati Taifa, mimi niite Babu Jinga, jina langu maarufu, hiyo mpaka Ikulu lipo, sio masahara, si utani. Ile jina mimi kanigia babu. Mimi na majina matatu. Mama katoa Swaleh, baba yangu katoa Rajab, babu mzaa mama katoa Njinga. Ana maana yake. Hii sikwambia ni leo, mtacheka sana. Kwa hiyo ninachokiomba, hawa waliofanya hili tukio, kama wako watatu, kama wako wanne, kama wawili, kama mmoja, jawabu litapatikana na tuko tayari kulifanya. Sisi hatukuwachokoza, wametuchokoza. Mwenyezi Mungu anakuambia man katara kutira, anayekukata naye mrudishie. Ukisema hapa mimi padogo tu, ukifa unakwenda motoni. Si unanielewa sehemu hii? Wasomi wapo hapa Qur'ani. Mungu anakuambia anayekukata na wewe mrudishie kumkata kama vile ulivyokata wewe. Mungu anakupa thawabu. Lakini ukimwacha sema umemsamehe, kile kidonda ukifa unakwenda motoni. Sasa na sisi tumekatwa, tunataka kurudisha pale tulipokatwa. Sasa ajiandae, ende kokote, ende Ngende, ende si Mafia, ende wapi, huyo kulogwa lazima. Ende kwa Waluguru huko mlimani, ende si Morogoro Tuliani, ende kwa Wazigua, ende kwa Wasambaa, wallahi na hapa huyo kulogwa lazima. Mimi nazungumza Babu Jinga, nazungumza hilo. Hawezi kunizuia. Hawezi. Hilo haliwezekani. Mimi nasema baada ya kuzungumza haya nisikusosheni sababu nitakuchekesha sana. Namkaribisha ndugu yangu mwenyekiti mwenzangu huyu kipenzi kabisa. Wallahi nimetoka kumpenda sana sababu tunafanana vyeo vyetu, afu wote wanaume na wote rijali. Lakini mwenzangu sija na wake wangapi? Mimi na wake watatu, mwenzangu na wangapi? Atasema mwenyewe hapo. Wote rangi moja. Lakini bwana sisi ujinganye katuzidi huyu bwana, huyu bwana ana wanne. Na wote wapo hapa. Yaani huyu jamaa tutie ujinga huyu. Yeye anakuja nao, sisi lazima njoni nyie tu. Na baridi hili, njoni nyie tu. Sasa sisi tunakuja na ndugu yangu. Tunakuja basi tunakaa tena basi tunakuja vijana kwenye vinyago tunakaa pale wazee wale umeelewa. Tunacheka cheka basi mpaka asubuhi mwenzetu kuna je hayupo. Katulia. Karibu mwenyekiti mwenzangu wa Kenya, tafadhali. Wape nasaha zako chache ili swala liende liishe kwa wakati. Asante.
Asante, asante, asante. Ambao umejaliwa kuwa na sisi, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mkalimalela Bwana Riziki, na mkuu ama mshauri mkuu wa shirika la waganga na utafiti nchini Kenya, vile vile mkurugenzi mkuu wa habari na uenezi na pia katika uthamini wa bodi katika chama cha UMAWATI, wazee wetu walioambatana nasi kuja katika mzimu wa bara Afrika, madaktari kutoka tabaka mbalimbali ambao wameungana nasi, akina mama, kina dada na watoto ambao pia wamejumuika nasi. Naombeni ni wasalimu, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wavyele nasema shikamo, na wadogo nasema hamjambo, marhaba. Assalamu alaikum tena. Majina ni Ali Suleiman Ali, mimi ni mwenyekiti wa kitaifa nchini Kenya wa chama cha madaktari wa tiba za kiasili na utafiti. Kwanza ninayo furaha kubwa sana kupata fursa hii kwa mara nyingine kuadhimisha mzimu mkuu wa bara Afrika unaounganisha nchi tofauti tofauti na makabila mengi kutokana na tabaka tulizonazo Afrika. Mengi yamezungumzwa ama yamesemwa kutoka kwa katibu mkuu UMAWATI, mkurugenzi wetu Dr. Riziki na mwenyekiti wangu UMAWATI. Kwa kweli yaliyozungumzwa ni mazuri, japo yako na uchungu uchache ambao nimeugundua ndani yake. Ndiyo, chochote kizuri ni lazima kiwe na uchungu ndani yake. Alafu tuseme mtunda mzuri, mtunda ama mti wenye matunda mazuri lazima upurwe, lazima upigwe mawe, kwa sababu si yote yataanguka yenyewe kwa upepo. Yatakuwa yameiva yako juu, sasa mwingine ataona atachelewa kuanguka, ni lazima alipure. Kwa hivyo niko na sababu ya kusema si wote ambao wamefurahia muungano wetu huu ama ushikamano wetu huu, ni lazima wengine walete sababu zao za kutupiga vita. Hilo ni lazima tukubaliane nalo. Madawa kule porini. Asante sana. Tuko vile vile na mwenyekiti wa kata ya Mikindani kule Mombasa, Bwana Hamadi Gakere, ndio huyo ni mwenyekiti wangu wa kule wa kata. Asante sana. Tunaye vile vile katibu wa kata ya Kinondo. Huku kwenu kuna Kinondoni, kule kwetu kuna sehemu inaitwa Kinondo. Kinondo kidogodogo. Ni katibu ambao tulimteua kule, na vile vile pia akajaliwa jana kuteuliwa kuwa mwalimu wetu wa kutuonyesha madawa kule porini. Kwa hivyo tunamuomba asimama wapungie mkono Bwana Ali Rama Mwaranduni. Vile vile tunaye katibu wa kata ya Kisauni Bwana Abdalla Hamisi Salim, kijana wetu ndiye katibu wa kata ya Kisauni. Tunaye katibu wa kata ndogo ya Gasi eneo la Kinondo akiwa katibu wake Ni yule aliyesimama Bwana Ali Rama Mwaranduni, lakini ni katibu mdogo wa kata ndogo ya Gasi kata ya Kinondo, Bwana Musa Nyongesa. Asante sana. Tunaye vile vile Bwana
Nyinyi nchi hizo zote hakuna wakina mama wale walikuwa wakikunwa tumbako? Manake niliambiwa tumbako hamna, na nikarudi nikaulizwa mbona asali ile ya nyuki, kwa maana maruani wote wale wa juu huwa twatumia asali, mbona hatuioni? Na ya mwisho, manake sitaki nikifika kule Kenya mimi wanifanyie mambo ama nipate maradhi. Nikarudi nikaulizwa, tukienda mizimuni kule Kenya na nyinyi mmeungana nyote, huwa tunaenda na hizo vitu na tunarudi tunatengeza uji ule wa kina mama. Tafadhali msirudie tena, kwa sababu inaonekana hamjali watu wote. Kwa hivyo tafadhalini, kama nimekosea na mnisamehe.
Atalijibu mkurugenzi wetu wa habari.
asante sana. Sasa Ali, naomba nipate Ali Abdal Hamisi, mwenyekiti wa kata ya Golini.